Hali ya usalama inaendelea kudorora katika kaunti ya Samburu baada ya jamaa moja kumiminiwa risasi na wavamizi alipojaribu kuwazuia kuiba mifugo wake. Jamaa huyo kwa sasa anauguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya Samburu. Katika uvamizi huo, mifugo wake zaidi ya 150 waliibwa.
Saa 10 ya usiku wakatoa mbuzi kwa boma, tukawafuata. Sasa wakati tulikuwa tunakimbia, wakanipiga risasi kwa kifua. Sasa wamenivunja mkono.
Wanakijiji waliovamiwa ni baadhi ya watu walioamrishwa kuhamia maeneo salama na waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki.
Usiku ya kuamkia leo tulikuwa sisi ni wakaji ya Longewan, maeneo na Mara. Kitu kama saa 10 tulivamiwa na Wapokoto na wakaenda na mbuzi 150. Sasa mwenye mbuzi ndio sasa analala hospitali hapa, ndio sasa kuna jeraha anahudumiwa na mbuzi zimeshaenda na yeye ndio analala hapa. Kwa hivyo ile kitu mimi nilikuwa nataka tu kuuliza serikali, sijui sasa hii mlikuwa mnatuambia msonge, Wapokoto wakuja operation ama serikali wakuja wafanya operation.
So I'm Dr. Njeri Kahara. So I received this patient at 6 a.m. this morning with a gunshot wound on the anterior chest with the exit on the back. He came with a mild distress respiratory, so we got to theater, did some surgical toilet and put a drain. Right now he's out of danger, but we'll continue monitoring him through the day.
Uvamizi huu unawadia siku chache tu baada ya serikali ya Kenya kuanzisha operesheni kali ya kuwafukuza wavamizi na wezi wa mifugo maeneo ya kaskazini mwa bonde la Ufa.
We have assessed the current phase of this operation and identified gaps that we need to seal without hurting law-abiding civilians. We have ordered anybody in the places that I have mentioned, everyone must get out between now and tomorrow morning.
Baadhi ya maeneo zilizoathirika ni kaunti za Samburu, Turkana, West Pokot, Baringo na Laikipia. Wavamizi hao wamekuwa wakiwahangaisha wananchi maeneo hayo kwa muda sasa na kukwamisha shughuli nyingi kama vile masomo, ustawi wa maeneo hayo na kuchangia kudorora kwa usalama.